Leo Seneta, karibu sana.
Asante.
Wengi hudhani wewe ni wakili. Wewe ni wakili?
Mimi si wakili. Hata sijawai kuona signpost ya law school.
Lakini kesi umepeleka nyingi sana mahakamani.
Ni kama mwananchi wa kawaida.
Ulisomea nini? Pengine taaluma yako ambayo wewe ulisomea, wengine wananiambia wewe ni mhandisi, wengine wanasema kwamba ulisomea masuala tofauti. Ulisomea nini, Senator?
Ni heri ikae hivyo.
Wakidhani wewe ni wakili. Vyema, karibu sana kwenye studio zetu. Umekuwa kwenye gumzo wiki jana na wiki hii, sababu rais alikuzungumzia moja kwa moja mkiwa kwenye hafla moja pamoja, na sasa umepeleka kesi kotini. Unahisi kwamba ulikiuka yale rais alikuomba usifanye?
Rais alitoa tu maoni yake. Ndio, na sio ati maoni ya rais ndio mwongozo wangu. So sidhani kuna jambo lolote hapo.
Rais leo akikupigia vile ambavyo nasikia kuna jamaa moja amesema kutoka yule wa KNUN anasema alipigiwa, Seth Panyako anasema alipigiwa simu na rais, kaambiwa wachana na haya mambo. Wewe akikueleza haya mambo ya mswada huu unamsaidia mwananchi, utamsikiza rais?
Unajua ni hivi, hakuna msaada wa mwananchi nje ya sheria. Kama unataka kumsaidia mwananchi, msaidie ndani ya sheria. Hiyo tu ndio niko nayo, sina shida ingine. Yeah. Katiba imesema tufanye vitu hivi. Ukienda kinyume cha hapo, sidhani kuna chochote cha kusaidia mwananchi nje ya sheria. Yeah.
Sababu pengine wengine hawajui ni lipi ambalo hili tunazungumzia. Tusikie vile ambavyo Okiya Omtatah alizungumza walipokuwa na rais.
Nimeangalia finance bill na finance bill inafuruga katiba kwa vipengele kama 6. Na mimi nakuomba waheshimu katiba, wazitoe, kwa sababu wasipozitoa tunaenda kukabiliana kotini. I've already prepared a petition to go to court.
Mimi nataka munisaidie mahali moja, munizungumzie huyu seneta wetu tafadhali, Bwana Omtatah. Wewe sasa unataka kunipeleka kotini, na ile kazi mimi nafanya ni kupangia watu hawa ajira. Kwani sasa utaki hawa watu wapateko kazi? Please Okiya, tafadhali. Ama namna gani jameni, watu wa Busia? Nisaidieni jameni, mumuongeleshe huyu jamaa apunguze mambo ya kotini. Yeye amesema ni rafiki yangu na ni kweli ni rafiki yangu. Ama namna gani? Tunaelewana? Na unajua uzuri ya huyu Okiya, hata akinipeleka kotini si mbaya, kwa sababu yeye hajapanga kuharibu biashara ya mtu, si ndio? At least hajapanga maandamano. Unajua kuna wengine wananitisha ati usipofanya hii tutapeleka maandamano. Sasa hawa wengine ndio wabaya zaidi, eri huyu Okiya.
Senator, ulisema hapo kwamba wasipozitoa vile vipengee ambavyo viko pale ndani utafika mahakamani, lakini umefika mahakamani kabla hawajatoa, hata kabla haijajadiliwa bungeni. Kwa nini?
Ulimsikia rais jana akiongea, na alisema bila kutafuna maneno, alisema ya kwamba mbunge yeyote atakayepinga kilicho kwenye huo mswada atakabiliana naye. So mimi naona ni kwamba hakuna nafasi ya bunge kuweza kushughulikia hayo maneno ambayo ninaona. Yeah.
Lakini alizungumza jana, kesi ulipeleka wiki jana. Ni kipi ambacho kilikufahamisha kupeleka kesi kotini kabla hata kujadiliwa?
Ninaishi hapa Kenya. Hata hiyo bunge mimi ni member hiyo bunge. Najua nini inaendelea kule.
Nini inaendelea?
Kuna kusukuma kusema kwamba mpende msipende, hii itapita vile ilivyo. Yeah. Hata wengine wanasema hata dot ama koma haitatolewa. Yeah.
Kwa wengi wanahisi kwamba Kenya Kwanza ina uwezo Wa kupitisha, sababu walipata uungwaji katika uchaguzi wa mwaka jana. Kwa hivyo isiwe upeleke kotini, mswada lazima upelekwe kwenye bunge, mwishowe tu utapita.
Wacha tuone vile utaenda, kwa sababu katiba yetu inaturuhusu kwenda mahakamani kuzuia tisho kwa katiba. Sio lazima katiba ifurugwe ndio uende katika mahakamani. Kama kuna kitu unaamini kinatishia katiba, una haki ya kwenda mahakamani. Na tayari hii bili imetoka na iko na vipengele ambavyo vinapitishia katiba, na hiyo lazima tuizuie kabla haijatendeka.